Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni huduma ya ufunuo wa imani na huu ni mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu. Na leo tuna somo linaloitwa Muamini ni mtoto halali wa Mungu. Muamini ni mtoto halali wa Mungu. Mtu anayemwamini Kristo anakuwa ni mtoto halali wa Mungu. Kama ni mgeni katika YouTube chaneli hii, tunakuomba kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii kwa marafiki wengine. Na Mungu akubariki. Tulianze somo letu. Sasa uko kwenye nyumba ya Mungu. Kila mwamini katika Kristo Yesu amekombolewa kutoka katika familia ya Shetani ambako Shetani alikuwa baba yake, na anakaribishwa katika familia ya Mungu ambapo Mungu ndiye baba yake. Unaona kwamba huu ndio ukombozi wa juu kabisa ambao mwanadamu atawahi kupokea kutoka kwa Mungu. Tukisoma kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, maandiko yanasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hapa unaona wakati mtu ameokoka, amefika katika familia ya Mungu ambapo anaweza kupata vitu vyote ambavyo Baba anamiliki. Mwamini si mgeni tena wala mtumwa, bali ni mwana wa Mungu. Ukisoma pia kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 7, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu amemtuma Roho wa mwanae mioyoni mwenu aliye Aba, yaani Baba. Kwa hiyo wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi wa Mungu kwa njia ya Kristo. Hofu kwa kanisa. Kwa hiyo hapa unapokuwa umemtumaini au umemwamini Kristo, unakuwa sio mtumwa tena, bali unakuwa ni mwana wa Mungu. Na kama ni mwana wa Mungu, tayari unakuwa ni mrithi wa Mungu kwa njia ya Kristo, kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Uhusiano wa baba na mwana, ambapo kwa haki kwa njia ya Kristo mwamini humuita Mungu Baba na Mungu humuita mwamini mwana. Ukisoma pia kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 19, maandiko yanasema, basi sasa ninyi si wageni wala wapitaji tena, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mtu aliyempokea Kristo, mtu anayemwamini Kristo, moja kwa moja anakuwa ni mtu wa nyumbani mwake Mungu kama maandiko yanavyoeleza. Ukimpokea Kristo leo, ukizaliwa mara ya pili leo, unakuwa ni mtu wa nyumbani kwake Mungu. Unakuwa tayari uko katika milki ya Mungu, katika ufalme wa Mungu. Ndio maana unaona hapo Waefeso 2 mstari wa 19 inasema, basi sasa ninyi si wageni wala wapitaji tena, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani kwake Mungu. Utukufu kwa Yesu. Mwamini si mtu wa kutupwa tena, mtu aliyetengwa na Mungu Baba, lakini sasa ni mshirika wa nyumba ya Mungu. Huu ndio ukweli wa kila mwamini. Amepatanishwa na Mungu, amepandwa katika nyumba ya Mungu, amezaliwa mara ya pili. Sasa baba yako ni baba yangu, sisi ni ndugu katika Kristo Yesu. Watu wote waliookolewa, watu wote waliookoka wanakuwa ni ndugu, maana baba yao ni mmoja na wanakuwa ni ndugu katika Kristo Yesu. Naamini umebarikiwa na somo la leo, na wewe ni mtoto halali na mrithi katika familia ya Mungu. Mungu akubariki, uwe na siku njema.